Badilisha leo, nipo siku hizi sawa. Badilisha, maana wenzako tunahubiri kweupe kweupe, na wewe ruka kweupe kweupe. Wewe kama ni mchawi mzuri, ruka kweupe kweupe. Nataka nikwambie mpendwa, huo uchawi ulionao hauna msaada wowote. Ni sawa na yule baba aliyeficha kakorokoro. Unako kakorokoro wako kanatafuna moyo wako, kanakuzesha maisha yako. Geuka, njoo kwa Yesu, kimbilia kwa Bwana. Kakorokoro kadhambi kana kutesa mpendwa, hako kamtungi kana kutesa dada. Ni sawa, una udumbo, una umbo zuri, una mwendo mzuri, una mguu wa bia, ni sawa, lakini huo mguu wa bia unakupoteza dada, unakupoteza mama. Una bodi, una viazi vya mpoloto, haijalishi viazi vyako, kamtungi uko nako kana kuangamiza. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umbo ulilonalo ni tope, ni tope. Alafu kwa bahati mbaya, mchungaji unisamehe, kwa bahati mbaya hawa watu hawa, hivi viumbe hawa, si umenielewa?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapo akina mama, kwa kweli akina mama, niwaambie ukweli, niwaambie Niwaambie ukweli.
Kweli.
Hawa wakina baba watazameni, mmewaona wakina baba wengine wapo huko, wengine huko.
Yes.
Kina baba, yani haijalishi ana umri gani, yani madamu ni mbaba. Umewaona? Umewaona? Hawa kina baba wana haja sana na wana kiu sana na mapaja, na ndio maana wanaacha hata familia zao. Nanielewa? Nanielewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wao kina baba wana haja sana na mapaja, na ndio maana wanahangaika. Ila sasa tatizo ni ufahamu wa kina mama, hamjajua wana haja na mapaja gani. Wao mapaja wanayoyatafuta ni mapaja ya kuku, sio mapaja yenu. Wanahitaji ni yale ya kuku, na ndio maana kiduru cha baba ni kile kiduru cha kuku cha baba. Kwa hiyo Yesu anapokutana yule mama anamwambia, mama, leo mimi nakupenda, mimi nakuhitaji. Mama anasema ya kwamba nami niko tayari leo, nataka Yesu ingie ndani mwangu, ninatamani nipate kuwa na ndoa nzuri, ninatamani kuwa na maisha mazuri, ninatamani kuwa na afya njema, ninatamani kuwa na baraka tele. Yule mama alivyojieleza kwa Yesu, Yesu akamwambia niko tayari mpendwa. Yule mama akamwambia kwamba Yesu, na kamtungi nitafanyeje? Akamwambia kamtungi niko nako, katue hapa, mimi nitakavunja, mimi nitakaondoa, ondoka leo uwe mwepesi. Akasema mwanamke, ninainuka leo. Alivyoinuka yule mwanamke hakukaa peke yake, akakimbilia kijiji cha pili, akaenda mjini, akawaeleza watu habari za Yesu, akawaambia ya kwamba yupo mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyo mwanaume nimempata leo, ameondoa kiu yangu, ameondoa dhambi yangu, ameondoa dhambi zangu, ameniona kabisa. Na Yesu anakuona mama, na Yesu anakuona baba. Jioni ya leo wapendwa, Yesu anatuona. Jioni ya leo wapendwa, Yesu anatualika. Jioni ya leo wapendwa, Yesu ameona hata nyumbani kwako, hata kazini kwako, ameisha kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimpata Yesu leo, ukimpata Yesu leo, achana na dini yako. Nisikilize, huyu mwanamke alijieleza na dini yake, alijieleza kwamba mimi ni Myahudi, alijieleza na kabila lake, akasema najua sisi ni Wabena, tulipokuwa tunatoka Ubenani tulibeba Biblia huku, tukabeba na kitindi cha ulanzi. Ni kweli Yesu tumekuja, lakini tunacho kitindi cha ulanzi. Akawaambia nyie Wabena, acheni vitindi vya ulanzi, lipokeeni neno langu nanyi mtakuwa salama. Njoni kwangu, acheni hayo mengine, njoni kwangu. Walipoacha ndipo ambao ndio wababa ambao wamempokea Kristo, wanamtangaza Kristo, wanaenda kuambia na wengine, wakakimbilia na mahali pengine, wakaeleza habari za kwamba yupo mwanaume mmoja amekubali kufa, amekubali kuteseka, amekubali kudharaulika, amekubali kutundikwa, na ndio maana akasema Eloi Eloi lama Ndani. Baba, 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 mbona nikawa unaniacha? Akamwambia, sijakuacha mwanangu, niko pamoja na wewe. Na Yesu akasema ya kwamba nimekuja kwa ajili ya kondoo mmoja wa nyumba ya Abrahamu, nimekuja ili nimtoe, nimekuja ili nimfungue. Mama ili ufunguliwe, baba ili ufunguliwe. Mkubali Yesu, kubali kuacha kamtungi, kubali kuacha kamtungi uliko nako. Umekaa miaka na miaka, unako kamtungi, umeenda Romani, unako kamtungi, umeenda kwa mitume, unako kamtungi, umeenda Assemblies, unako kamtungi, umeenda kila kanisa, unako kamtungi, hauna tofauti.